Lakini kikao hiki kimekubaliana wajibu kwa makampuni ya simu: moja, kuimarisha usimamizi wa usajili wa laini za simu ili ziwe salama zaidi kwa kutumia alama za vidole kama ilivyo maelekezo ya TCRA toka mwaka 2019. Lakini vile vile makampuni ya simu kuendelea kutoa elimu ya matumizi sahihi na salama ya huduma wanazozitoa kwa wateja ili kupunguza uhalifu wa kimtandao. Jambo la tatu, kwa makampuni ya simu kutoa ushirikiano stahiki kwa wadau katika kushughulikia matukio ya kihalifu yanapotokea. Lakini tulikuwa na wadau, yuko naibu gavana Benki Kuu amehudhuria. Vile vile Benki Kuu kuendelea kuimarisha usimamizi wa usajili wa mawakala wa huduma za kifedha, ikiwa ni pamoja na kuangalia uwezekano wa kuongeza masharti katika utoaji wa pesa taslimu kwa mawakala wao. Mmeona hivi karibuni, nadhani jana, Benki Kuu imeendelea kufanya kazi kubwa ya kufungia applications za mikopo ya kimtandao ambayo imekuwa ikitoa mikopo inaumiza wananchi. Ni jambo la kupongezwa. Lakini vile vile Benki Kuu kuendelea kutoa elimu kwa umma juu ya huduma za kifedha zinazotolewa na mitandaoni na watoa huduma wasio na leseni za kutoa huduma hizo kutoka BOT, ili wananchi wajue kwamba mtoa huduma anatoa huduma ya fedha mtandaoni kwenye mitandao ya simu lazima awe na usajili kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Lakini kuimarisha kitengo cha dawati la huduma kwa wateja, kwa maana wananchi vile vile waweze kupata mawasiliano ya karibu, kuweza kupata maelezo ya application mbalimbali ambazo zinatoa huduma za kifedha. Lakini vile vile la mwisho, kuendelea kutoa ushirikiano stahiki kwa wadau wengine katika kushughulikia matukio ya kihalifu yanayotokea. Sisi kama wizara tutaendelea kusimamia vyema utekelezaji wa sera ya TEHAMA na kufanya maboresho ya sera hiyo pale inapohitajika ili kuakisi mwenendo wa ukuaji wa sekta ya mawasiliano nchini ambayo inakuwa kwa kasi sana. Lakini vile vile wizara itaendelea kuhamasisha na kuratibu ushirikiano baina ya wadau katika kushughulikia masuala ya usalama mtandaoni, hasa kupambana na uhalifu mtandaoni. Kwa TCRA ambayo ni mamlaka ya mawasiliano iliyoko chini ya wizara yetu, kuendelea kuimarisha usimamizi wa watoa huduma za mawasiliano hususan kwenye usajili wa laini za simu, kuchukua hatua stahiki dhidi ya ukiukaji wa kanuni na miongozo ya usajili wa laini za simu, kuendelea kutoa elimu kwa umma juu ya matumizi sahihi na salama ya huduma za mawasiliano, lakini kuendelea kuimarisha dawati la huduma kwa wateja ambalo limekuwa likitoa ushauri na kupokea malalamiko mbalimbali ya wananchi wanapopata matatizo, lakini na kuendelea kutoa ushirikiano stahiki kwa wadau wengine katika kushughulikia matukio ya kihalifu yanayotokea. Lakini tunaendelea kulipongeza na kulishukuru Jeshi la Polisi na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani yuko hapa kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akifanya kwa ushirikiano na makampuni ya simu na TCRA katika kuhakikisha wanaendelea kupiga vita na kupambana na uhalifu mtandaoni. Mimi naamini haya yakifanyika kwa wadau wote na yale mengine ambayo Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani naye atatolea maazimio, tunaweza tukafika wakati tukampunguzia mwananchi kero anayoipata kwenye utapeli wa kimtandao, na tutaendelea kufanya kazi hii kwa usiku na mchana katika kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kadhia hii inakwenda kupungua na kuisha kabisa.